Zetu wametangulia, sisi ni wa katikati, twende taratibu tu. Watoto wa maua, msiache sana, msituache sana. Watoto wa maua, msituache sana.
Tunaingia barabarani, tuwapange vizuri watoto. Peperusha bendera, peperusha bendera. Njia, bendera ziwe juu. Tunaingia barabarani, tupange mistari vizuri. Mistari mitatu, usikae nje ya mstari, usikae nje ya mstari, ingia kwenye mstari, peperusha bendera.
Wakristo wote leo
Tumeachwa nyuma sana, sisi tumeachwa nyuma sana. Tuongeze kidogo, tuongeze kidogo, tuongeze kidogo mwendo, tumeachwa nyuma sana. Mistari mitatu, mistari mitatu, tumeachwa nyuma sana. Tuongeze mwendo kidogo, peperusha bendera, peperusha bendera. Mistari mitatu,
Tuisifu na kuabudu Ekaristi Takatifu. Tuisifu na kuabudu Ekaristi Takatifu. Tuisifu na kuabudu Ekaristi Takatifu.
mistari mitatu,
leo ni siku
Sikukuu ya Mkombozi wetu.
Wakristo wote leo tutoe heshima, tumsifu Yesu Kristo milele amina. Wakristo wote leo tutoe heshima,
Tumsifu Yesu Kristo milele amina.
Leo tufurahiwe,
Nyimbo tuzipaze. Leo ni sikukuu ya Mkombozi wetu.
Simamisha msafara inakuwa.
Imbeni, imbeni kwa furaha. Sifuni, sifuni Ekaristi. Imbeni kwa furaha. Sifuni, sifuni Ekaristi. Alimo, alimo, Yesu Kristo, Kristo, alimo.
Anavyoyatamani maji, roho yangu natamani kuishi na Yesu milele.
Asema Bwana,
Anavyoyatamani maji, roho yangu natamani kuishi na Yesu milele. Yake ni kinywaji cha uzima, kama vile mwenye kiu anavyoyatamani maji, roho yangu natamani kuishi na Yesu milele, kama vile mwenye kiu anavyoyatamani maji, roho yangu natamani kuishi na Yesu milele. Kinywaji uzima, kama vile mwenye kiu anavyoyatamani maji, roho yangu natamani kuishi na Yesu milele, kama vile mwenye kiu anavyoyatamani maji.
Asante sana. Yesu, asante sana. Kujifanya chakula kutuletea shibe, alama ya pendo. Tuisifu na kuabudu Ekaristi Takatifu. Tuisifu na kuabudu Ekaristi Takatifu. Tuisifu na kuabudu Ekaristi Takatifu.
Imbeni, imbeni kwa furaha, sifuni, sifuni.
Nyimbo za kichwani watu.
Haleluya, tumwabudu Yesu Kristo. Haleluya, haleluya.
Bendera juu, bendera juu, bendera juu. Bendera juu zipepee namna hii. Bendera juu, kama upepei bendera juu tunanyang'anya. Bendera juu, bendera juu. Bendera juu zipepee namna hii. Bendera juu, bendera juu, bendera juu, bendera juu kunaimba. Bendera juu. Bendera iko chini tunakunyang'anya. Bendera iko chini tunakunyang'anya. Bendera iko chini. Bendera juu. Bendera juu. Mbele, mbona muimbi mbele, mbele, mbele.
Mtu mimi simjui.
Baada ya hawa,
Haya njoni, njoni. Njoni, tembea. Tembea. Haya njoo.
Kwa mbele kule.
Watoto msewe, kimbia, kimbia.
Tangulia kule.
Kwa mbele, kwa mbele.
Wewe tangulia kule.
Tembeni, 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 mkaungane na wale kule, tembeni. Mtembee, mtembee wewe. Lakini hao wasisimame, wanaongeza mistari. Wanaongeza mistari huko pembeni.
Changamka, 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 changamka.
Ile, pita wa maua,
Tangulia kule, mnashangaa nini?
Vipi?
Yesu Kristo milele amina. Wakristo wote leo tutoe heshima, tumsifu Yesu Kristo milele
Wakristo wote leo. Moja, mbili, tatu. Tumsifu Yesu Kristo. Kwenye vitabu ukurasa wa 94 kunapatikana ratiba, na baada ya kuwa tumeshafika tutakaa kidogo kwa tafakari, kisha tutaimba wimbo wa Ekaristi, tutasikiliza somo. Tunaweza kuketi.
Simame. Bwana awe nanyi. Somo katika Injili ilivyoandikwa na Luka. Yesu aliingia Yeriko, akapita katikati yake. Pale palikuwa na mtu jina lake Zakayo, naye alikuwa mtoza ushuru, tena mtu tajiri. Alitafuta nafasi ya kumwona Yesu apate kumfahamu ni nani, lakini alishindwa kwa sababu ya umati wa watu, maana alikuwa mfupi. Akatangulia mbio, akakwea mkuyu apate kumwona, kwa maana njia ilipita huko. Yesu alipofika pale, alitazama juu, akamwambia, Zakayo, shuka upesi, kwa maana leo imenipasa kushinda nyumbani mwako. Akashuka upesi, akampokea kwa furaha. Wote wenye kuona hayo walinungunika wakisema, amekwenda kushinda kwa mkosefu. Zakayo akasimama akamwambia, sikiliza Bwana, nusu ya mali yangu nawapa maskini, na kama nimemnyang'anya mtu kitu nitamrudishia mara nne. Yesu akamwambia, leo wokovu umefika nyumbani hii, kwa kuwa huyu pia ni mwana wa Abrahamu. Kwa maana mwana wa mtu amekuja kutafuta na kuokoa kilichopotea. Neno la Bwana. Naomba tuketi. Mwashamu Askofu Mkuu Damian Dallu wa Jimbo la Songea, Mwashamu Salutaris Libena, Askofu wa Ifakara, madekano, mapadri, watawa, waamini wenzangu, walezi Utoto Mtakatifu na Utoto Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema na kila wakati. Utoto Mtakatifu. Nitumie nafasi hii niweze kuwakaribisha wote parokia ya Ubungo Msewe, mjisikie nyumbani. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii ya Injili ya Luka ambapo Zakayo anakutana na Yesu. Zakayo alikuwa tajiri, lakini alikuwa na kiu ya Mungu. Alikuwa anataka kumwona Yesu. Na kwa hivyo alitumia njia zote ili aweze kukutana na Yesu. Na tunaambiwa hata alikwea mkuyu apate kumwona. Hata sisi tunaoshiriki kongamano hili la tano la Ekaristi tuweze Kuwa na kiu ya kumwona Yesu, na pia tuweze kumkaribisha nyumbani mwetu, katika roho zetu na katika maisha yetu. Kwa hivyo tuweze kuwa na ukimya dakika chache, tukitafakari hata sisi vile tunaweza kumwona Yesu, vile tunapaswa kumkaribisha Yesu katika maisha yetu.
Unaishi na kutawala milele na milele.
Baada ya baraka hiyo, tutaanza kuandamana tena kurudi chuo kikuu. Tusimame. Walezi tuwapange watoto, walezi tuwatoe watoto kwa utaratibu kama tulivyoingia. Watoto wa maua wabaki, watoto wa maua wabaki, lakini tuanze kwenda nje kama tulivyoingia. Tuweke mabegi, tusimame watoto wote, tusimame, tusimame, tuanze kusonga nje. Ukiona mwenzako amesimama na wewe simama. Walezi tuwaangalie watoto, ndio watakuwa wamechoka, lakini tuwape msaada. Tukitoka nje tumeweka mikono yangu mwenzako. Watoto wa maua tujipange, tujipange watoto wa maua. Walezi anzisheni nyimbo na utulivu utapatikana. Watoto wa maua, haraka basi, hebu tujipange hapa, askofu anawapanga hapa. Haya, tusogee. Ukijipanga unasogea mbele kidogo, ukijipanga unasogea, unasogea, unasogea kuelekea mlangoni. Walezi wavute watoto, wavute watoto, tembea watoto, tutembee.
Pangeni mstari huku, ingieni huku kwenye mstari.
Jana.
Kundili niti mbona tuimbi?
Imbeni, imbeni, imbeni.
Kundili baba Orienta mbona kuna hapa limbi? Mbona mimi dada? Kaa kwenye mstari mitatu.
Tulie kwanza
Simama mbele huko.
Tuungane na Wamaua.
Hii haipigi.
Kumbe watu wapigia simu. Taelewa tu. Oya. Walikuwa live, kumbe walikuwa wanachukua na baba zao na mama zao nyumbani. Watu wanawatumia message, we unasali au unafanya nini? Bomba moja la pili. Pia huku. Nakwambia bomba la picha alipokaa kibonde, yani yote wanaonekana kama kumbukumbu hivi.
Angalau sijaliona shughuli lingeenda. Yaani nataka wajae na ile wingu likiwepo hapa afu nipate picha hii.
Simama kwa wimbo wa shukrani, alafu tutakaa kwa utulivu kusikiliza maelekezo mengine. Tuimbe wimbo wa Ekaristi wa Ekaristi. Tunaimba wimbo wa Ekaristi wakati tunamtoa Yesu, sisi wenyewe tutaendelea na ratiba. Watumishi tugeuke, tutulie taratibu. Taratibu, watumishi, taratibu.